Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni. Ni kwamba bwana Harmonize Konde Boy amepiga screenshot jinsi ambavyo alivyokuwa anazungumza na mpenzi wake. Hapa namzungumzia KAJALA Masanja, na baada ya kuzungumza na KAJALA bwana, ni kwamba Harmonize ameamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram mambo ambayo alikuwa anazungumza nayo kwa namna moja au nyingine, au screenshot ya video call wakati anazungumza na mpenzi wake huyo. Bwana, hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimewafurahisha watu wengi sana. Kama unavyoelewa, labda kama ulikuwa hujui, ni kwamba Harmonize bwana ametoka kidogo kikazi, yuko Ethiopia, kuna performance alienda kufanya, alienda huko kwa ajili ya show, na moja kwa moja ikapelekea Harmonize bwana kuwa kidogo mbali na mpenzi wake, na ndio maana amepost hiyo screenshot. Ni kama vile ni siku moja tu imepita, lakini still inaonyesha wazi kabisa kwamba Konde bwana amesha miss KAJALA, yani penzi lao limerudi kwa kasi. Watu walikuwa hawayaoni haya mambo ya mahaba kati yao, lakini sasa hivi wameamua kuweka vitu bayana, na ndio hivyo mambo yalivyo sasa huko mtandaoni.
Together we're gonna scare the fear itself.
Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story Harmonize ameweka hiyo screenshot, alafu akaandika pale "I was made for her." Umeona bwana, hilo ndilo jina ambalo amelisave. Yani Harmonize wakati anampigia KAJALA bwana, hajamsave KAJALA, hajamsave baby au vipi, amemsave "I was made for her", yani kwamba nimeumbwa kwa ajili yake.
And like you.
Mahaba hayo, yani Harmonize amemsave KAJALA, yani kwamba ameumbwa, yani yeye mwenyewe Harmonize anasema kwamba ameumbwa kwa ajili yake. Hilo ndilo jina au sentence ambayo imeisave namba ya KAJALA. Kwa hiyo KAJALA akimpigia au yeye akiwa anampigia KAJALA, badala ya kuandika KAJALA au baby au vipi, inaandika "I was made for her", yani nimeumbwa kwa ajili yake. Kwa hiyo hii inaonyesha kitu ambacho kinaitwa devotion, yani kwamba huyu Harmonize ameamua kujitoa, kuweka wazi bayana kwamba yeye maisha yake ameumbwa au ameletwa hapa duniani ili aje kumpenda mwanadada KAJALA.
I'm with you, that's how I do. We are gonna
So the way ambavyo Harmonize amemsave KAJALA ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni, vimeibua mijadala mingi, wadau mbalimbali wamekuja kulizungumzia swala hilo. Na hapa bwana, nataka nikusomee baadhi au vipi bwana, nataka nikusomee baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hiyo screenshot ya video call ambayo Harmonize alikuwa yuko gym huko Ethiopia akimpigia mpenzi wake KAJALA ambaye amemwacha hapa Tanzania. Kuna page hapa ameandika kwamba nimezaliwa kwa ajili yake Harmonize kwa KAJALA. Alafu hapa kaandika kwamba msanii Harmonize bwana ameendelea kuthibitisha ukubwa wa mapenzi yake kwa mwanadada KAJALA Frida Masanja kwa namna ya kuonyesha jinsi alivyohifadhi jina au namba ya KAJALA katika simu yake, jina ambalo ameliandika katika hiyo simu, yani alivyomsave.
Moment I've been dreaming of my whole life.
Kupitia Insta story yake, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize pale juu katika Insta story, Harmonize amechapisha picha ambayo inaonyesha akiwa kwenye simu huku akizungumza na KAJALA, huku akiwa amemsave KAJALA kwa jina ambalo limeandikwa kama "I was made for her", yani na kopa juu au vipi bwana, kauli inayozua hisia miongoni mwa mashabiki wake. Hatua hiyo imechukuliwa na wengi kama ishara ya mapenzi ya kweli na kujitoa kwa dhati kwa mwanamke wake, huku wengi wakiwa wamevutiwa na namna ambavyo msanii huyo anavyoonyesha wazi hisia zake za mapenzi kwa mwanadada KAJALA bila uoga. Lakini aidha Harmonize aliambatanisha ujumbe huo wa utani akisema kwamba mtoto hatoki, mtoto haokoti simu. Ameandika kwamba mtoto haokoti simu, mmemwambia nini? Sijaenda hata after party. Umewafanya mashabiki kuhisi hali ya kimahaba iliyopitiliza katika mahusiano yao. Ameandika hivyo Harmonize. Yani hii bwana ni kwamba kama unavyofahamu kule Ethiopia ambapo Harmonize ameenda kuperform, Siku ya jana bwana, alivyotua tu pale Ethiopia alipokelewa na wadada wengi sana ambao alikuwa amepandishwa nao katika limousine, na yeye mwenyewe pia Harmonize aliposti katika Insta story yake na akasema kwamba hiki kitu cha yeye kukutanishwa na wadada wengi vile wakati yuko kwenye mahusiano ambapo wamerudiana na mpenzi wake hivi karibuni ni jambo ambalo huenda mpenzi wake hatolipenda, ni kwamba KAJALA hatopendezwa na Harmonize kujichanganya sana na wadada huko Ethiopia.
Now we are one, and like you.
Lakini vile vile ni kwamba wadau wengine nao na peji mbalimbali za mitandao ya kijamii zilipita na hiyo posti, wakasema kwamba bwana, hii posti KAJALA asiione, Harmonize huku yuko amezungukwa na wadada na vitu vingine kama hivyo. Sasa the next day, yani siku ya leo sasa bwana Harmonize amekuja kuposti huo ujumbe kwamba alikuwa akimpigia Harmonize na sorry, Harmonize ameposti hiyo picha ikiwa ni screenshot ikiwa inaonyesha akiwa anampigia KAJALA, lakini sasa kitu ambacho kimemdisappoint ni kwamba anapompigia KAJALA bwana, KAJALA hapokei.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini at the end of the day ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Kama kawaida tutakuwa tukipitia pitia comment za wadau, lakini huku mtandaoni bwana ni kwamba page ni nyingi ambazo zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa bwana kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize anasema kwamba yeye amezaliwa kwa ajili ya KAJALA. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Konde Boy aonyesha jinsi ambavyo alivyomsave KAJALA, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo anavyompenda. Hapa hii habari actually imetrend mpaka Kenya hapa kupitia Nairobi Gossip Club wameposti na wenyewe pia wameandika the same thing. Hii bwana ni peji kubwa kabisa ya udaku huko Kenya. Wameandika kwamba Harmonize show how he has saved his girlfriend KAJALA contact, he saved her, I was made for her. Umeona wameandika hivyo kwamba Harmonize ameamua kuonyesha jinsi ambavyo alivyomsave mpenzi wake, contact ya mpenzi wake katika simu yake. Ameandika kwamba ameumbwa kwa ajili yake. Umeona bwana hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba hiyo story imetrend mpaka Kenya.
Of myself, running forever.
Lakini pia vile vile bwana, wadau mbalimbali kama unavyoelewa bwana, wabongo huwaga wakosi cha kuzungumza, na kupitia hiki ambacho Harmonize amekionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, jinsi ambavyo yeye alivyomsave KAJALA, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kwa mtu ambaye ameandika kwamba bwana, huyu jamaa ameshaanza songo mingo zake. Kuna mwingine anasema bwana, yani mimi binafsi ninasahau Tanzania kwamba kuna wasanii wanasikiliza wakina Koma Mapele kutoka South Africa. Mwingine anasema bwana, huyu jamaa bwana Makonde ana drama nyingi sana huko mitandaoni na ndo ameshaanza. Kwa mwingine amesema kwamba bwana Makonde mshamba sana huyu. Hizo ni comment za wadau mbalimbali kufuatia kile ambacho Harmonize amekiposti katika Insta story yake kuhusiana na jinsi ambavyo ameamua kumsave mpenzi wake KAJALA Masanja. Wewe pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako vile vile katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.